Ni katika mazishi ya mwenda zake Besheba Kwamboka Ongoro ambapo kiongozi wa amani aliteta vikali huku akisema Kenya ni nchi yenye uhuru wa vyama vingi na Wakenya wana fursa ya kujiunga na chama chochote pasi kushurutishwa na yeyote.
Same chair, the same communication from the speaker's chair is giving two different rulings. One unconstitutional, the other one constitutional. Sasa munaona tabu ya hawa jamaa.
Huku hayo yakijiri, katibu mkuu wa chama cha walimu Wilson Sossion ameonya kuwa muungano huo kamwe hautafanya makubaliano yote ya nyongeza mishahara na serikali ikiwa serikali haitawapa nyongeza ya asilimia 300. Sossion alizungumza haya katika hafla ya mazishi ya mweka hazina wa KNUT tawi la Kangundo Meshack Musau aliyeuawa na genge la majambazi. Katika kaunti ya Taita Taveta, serikali hiyo kupitia idara ya mazingira na mali asili imetoa tahadhari ya kukauka kwa mito iliyo karibu na mto Voi, na hii ni kutokana na uchimbaji wa changarawe katika maeneo ya vyanzo ya mito. Hatimaye katika kinyang'anyiro cha kuwania kiti cha ugavana wa Nairobi, Askofu Margaret Wanjiru amesisitiza kuwa azima yake ya kuwania ugavana wa Nairobi ipo na bado hajakata kauli kumwachia yeyote. Alikuwa akizungumza katika hafla ya warembo na Uhuruto ambapo yeye pamoja na viongozi wengine waliiomba serikali kuwajumuisha vijana vikamilifu katika maendeleo.
From where I sit, I can say this, I am strongly in the race for Nairobi governor. In the unlikely event, unlikely, take note, that I do not win the nomination, I will support the Jubilee candidate.
Have to come out and support, outrightly. And we also have men who are friends of Warembo na Uhuruto who are telling the young women that it's cool to be in politics. So don't be intimidated. Another thing we also wish, hoping
Mudasia Muhambe, Nipashe Wikendi.